Dada Victoria, ukiangalia mlikotoka, ulikuwa unajiona kufika level hii Zabron Singers ilipofikia? Ulidhani mngefika hapa mlipo leo?
Yani kwanza niseme kwamba
Eh.
kwa mimi kama mimi ninakuwa namuona Mungu yuko pamoja na sisi.
Okay.
Hatukutegemea nyimbo zetu zitabariki watu kiasi hiki.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu ametuvusha kwenda sehemu nyingine. Ni Mungu.
Mm.
Pamoja na kwamba tuna juhudi ambazo ni za kwetu, lakini Mungu ametupigania sana. Nikikumbuka tulikotoka albamu ya kwanza, tunaenda kurekodi alafu tukaipaki, tukaahirisha.
Yeah. Mm. All right.
Tulikuwa tunarekodi kwa Mbando. Kwanza kabisa hakuja siku hiyo kuturekodi.
Mm-hmm.
Tukalala studio.
Mbando yupi huyo? Na Mbando mimi namfahamu, nimesoma naye.
Alikuwa na studio ilikuwa na nini?
Bwiru au yupi huyo?
Yeah, Mwanza.
Buswelu.
Yes, Mbando, Emmanuel Mbando.
Alikuwa ni fundi, yes, ni huyo huyo.
Emmanuel Mbando nimesoma naye mimi chuo St. Augustine na ni rafiki yangu wa karibu sana.
Kumbe, yes. Alikuwa
Okay.
Nimemtaja kwa jina kwa sababu siongelei vibaya.
Yeah.
Nasema kile ambacho Mungu ametutendea.
Yeah. Nice.
Tunarekodi,
Mm.
hela tumeshamlipa, hatuko na hela nyingine ya kusema tutaendelea zaidi.
Uh-huh. Yeah.
Unaona?
Mm.
Tumeanzia mbali sana, tulikotoka ni mbali.
Okay.
Ukiona tunaimba
hela ilikuwa ni ya kuombaomba, kama ilikuwa ya kwetu.
Ya kuchangiwa.
Tulikuwa tunaombaomba, tunaomba. Alafu sasa unajua ni nini? Nadhani niliwahi kutangulia kusema tulikuwa ni vijana.
Eh. Mm.
Wengine sasa wakati mwingine yani hela mmeenda kwa wanasema hawa vijana hawa kweli.
Wanaenda kufanyia kazi ya Mungu hawa wanatapeli.
Okay.
Unaona?
Mm-hmm.
Sasa hakuja, tunajua kabisa kwamba hatuko na hela ya kuendelea kuishi mjini.
Mm. Yeah.
Na ukumbuke tumetoka kijijini.
Okay.
Nakumbuka huko kuna mti, ulikuwepo mti wa maembe pale kwenye studio yake. Ndio tulipanda tukaanza kula maembe.
Uh-huh. Hamna hata kusema mle nani wali maharage au chipsi kavu.
Chips nini
Hakuna.
Nitoa wapi hela?
haikuwepo hiyo.
Ah.
Kwa hiyo yani tukiimba tunamaanisha kwamba Mungu ametuvusha, katutoa mbali, katufikisha sehemu ambapo sisi hatukutegemea kwa kweli.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana hata kwa mafanikio ambayo tunayoyaona.
Mm.
Labda kidogo hapo.
Eh.
Unajua mzazi wetu, I mean mzee Zablon alikuwa ni mwalimu wa kwaya.
Eh. Mm-hmm.
Sasa hata wakati tunaanza kuimba kama hivyo tangulia kusema mwenyekiti, unajua kabila letu la Wasukuma huwa tuna ile mila ya ukarimu. Yaani mnaweza mkaa kwenye familia moja, halafu unakuta kwenye hiyo familia ni kuna watu karibia hata 20, 22 enzi zile.
Mm.
Sasa huyo amezungumzia kwamba sisi tumekulia kijijini. Sasa unakuta labda mkiwa na kuna yale maisha kwamba labda sisi tukikaa kwa mfano kama ni watoto wa mjomba. Kuna kipindi sisi tunatoka huku kwetu tunaenda kukaa kwa mjomba, tunakaa labda hata kama ni mwezi, unaona.
Mm.
Sasa kuna kipindi mnapokuwa mko pamoja, mkianza kuimba, tulianza kuwa tunaimba nyimbo za mzee Zablon, unaona.
Mm. Mm.
Sasa tukiimba zile nyimbo unakuta labda kama mtu alikuwa na kazi yake anaahirisha kuifanya, anakuja kujoin hicho kinachoimbwa kwa sababu ni nyimbo tunazisikia kanisani, tunazisikia wazazi wetu walikuwa wakiziimba. Sasa tulikuwa tunaimba kama tu kujifurahisha, na kilichokuwa kinatufanya tuimbe, nadhani naweza nikasema kwamba ni yale malezi tulikuwa tukiona wazazi wanaimba, sio wanafanya nini, wanaimba kanisani. Kwa hiyo wakati sisi tunaanza kuimba, tulikuwa tunaimba kwa sababu tulikuja kujigundua kwamba yani unapoanzisha wimbo unajikuta huyu naye anadakia, huyu aliyeko kule anaufahamu. Sasa unakuta sauti zikija kuimbika zimepangiliwa kwa utaratibu mpaka tukawa tunashangaa, hivi kile tunaimba hivi?
Mm.
Mbona hata wakati mwingine kanisani wanaimba kawaida hivi, na sisi tukiomba nafasi ya kuimba kanisani tuombe na sisi tuimbe.
Okay. Yeah.
Ikiwa yani unajua kuna kitu kikifanya hauhitaji kuambiwa ni kizuri.
Mm.
Ukikitizama mwenyewe unaona kama hapa kweli kuna kitu nimekifanya. Unasema sisi kwani tusiwe tunaimba? Unaona? Kwa hiyo ili swali lilomuuliza Victoria, hatukuwahi kutarajia kwamba kuna siku hata tukuhojiwa kwenye chombo chochote cha TV, hatukutarajia kabisa kwamba itatokea siku moja na sisi tutakaa na mtu yeyote anayeitwa kwa jina la Mtangazaji akatuhoji, hatukuwahi kutarajia.
Mm-hmm. Kabisa. Mm. Okay.
Na kitu kingine cha pili, hatukuwahi kufikiria kwamba aidha katika uimbaji kuna tunaweza tukapata labda chochote. Lakini leo pia kuna watu wanaweza wakasema, huduma yenu inanibariki, albamu inayofuata naombeni na mimi nitachangia kiasi kadhaa.
Okay.
Tofauti na zamani kwamba jamani tunataka kufanya hiki na hiki, mtu hajui, hawezi kuamini hata unachoenda kufanya kama kitakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hatukuwahi kutarajia kama Mungu atatuweka hapa tulipo leo.
Yeah. Okay.
Nyongeza kwenye samahani kidogo.
Karibu, karibu.
Ngoja niwakumbushe kidogo sasa. Kuna kipindi ilikuwa mwaka 97, mimi nilikuwa kadogo.
Mm.
Kulikuwa na njaa ile, kulikuwa na mvua za El Nino kama unakumbuka. Sasa na ndivyo tunajua Jafet amesema tulikuwa tunahama kutoka sehemu nyingine na kuja sehemu nyingine.
Eh. Yeah.
Sasa familia ya kina Jafet walikuwa kwetu hapo nyumbani.
Mm.
Hivyo yani tulikuwa tunakula ugali kwa kukatiana, una kitu kigeni. Sasa shangazi yangu ambaye ni mama yao na kina Jafet ndio alikuwa anakata ule ugali na anakata.
Eh. Uh-huh.
Sasa siku moja mimi nilikuwa na njaa.
Mm.
Akakata ugali, akakata kila mtu, alienda kama mtaalamu wa kukadiria kila mtu anapata kipande sawa.
Uh-huh. Portion. Mm-hmm.
Akapiga portion pale.
Eh.
Sasa mimi nikaupiga ule ugali fasta fasta ukaisha. Nikamwangalia mother bado ana ugali. Angalia hivi ile nini nikashangaa ninalia tu automatically. Mama ikabidi anipe ule ugali bwana.
Ah, I say.
Ni hatari, haina kukumbusha hiyo.
Tumetoka mbali sana.
Nimetoka mbali, yani kweli kabisa.
Tumetoka mbali kweli.
Mm.
Yaani tunamuona Mungu ndani yetu, ametusimamia, ametuongoza.
Yeah, kweli. Mm.
Lakini pia hatujaacha kuomba na kushukuru kwa Mungu kwa kila anachoendelea kututendea kwenye maisha yetu.
Mm. Okay. Mm.
Mfano, nikitolea mfano, huyu binti ni mkamwana, lakini tunaishi kama rafiki yangu.
Ah.
Kama mtoto.
Oh. Nini zinaiva kweli kweli.
Si mtoto tu, rafiki yangu, kwa sababu kwenye maisha mnapokuwa mnaishi kuna vitu ambavyo anaweza akafanya kinakuwa wewe hujakifurahia, lakini unapomfanya kuwa rafiki yako utamshauri, atakusikiliza, mtaendelea kimaisha.
Ah. Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Amen.
Tunafurahia sana, tunajivunia kwanza haya maisha ambayo tulionayo tunayoishi, kwa sababu tunaomba sana hata kwa watoto wetu ili waje waishi hivyo, kwa sababu tumetengeneza umoja wa familia.
Yeah. Mm. Okay.
Kuna watu wengine hawasalimiani, hawasemeshani, lakini sisi tunamshukuru Mungu, tunaongea, tunasalimiana, tunatembeleana.
Mm.
Na si kusema kwamba eti ni sisi tu, toka wazazi wetu wakiwa wako hai.
Mm.
Mwenyekiti hapa anasema kwamba tulikuwa tunatembeleana, yani tunatembeleana, tunaenda tunaishi kwa mjomba, tunatoka kwetu tunaenda kuishi kwetu, kwa mjomba wako kwetu, sisi tuko huko kwa mjomba. Yani ni maisha fulani ambayo sisi tuliyafurahia sana, na ndio maana tukatengeneza pia huu umoja.
Mm. Mm. Okay.
Ni neema kwetu, tunajivunia kuwa na neema hiyo
Oh yeah. Mm.
Amina.
kabisa.
Kabisa kabisa. I say. Kama la kuongeza.
Mimi ninashukuru tu, yani kuwepo katika Zabron, yani ni fahari, yani narudia tu kusema, yani ni fahari kubwa sana.
Eh. Yeah. Mm.
Yani hata kuna wengine ambao huwa wanauliza sema, lakini wewe tunakuona tu unashika bega la mama mkwe, labda mnatembea, unashika mkono, mnasalimiana kwa kushika mkono. Nasema ni asante Mungu kwa sababu hawa watu ni Mungu tu ndo aliowafanya kuwa hivyo.
Yeah. Mm-hmm. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Zabron, I'm sorry, Jafet.
Naam.
Tuna album mpya lini hisi?
Kuna kazi tumeziandaa na yani kiukweli mwaka huu sisi tuna series ya nyimbo kabisa.
Okay. Aha.
Nadhani wanaoangaliaga movie za Kikorea wanajua namaanisha nikisema series. Sasa hivi tuko na series ya nyimbo na hii nyimbo imetoka juzi.
Okay. Mm.
Kuna nyimbo ilitoka, kulikuwa na nyimbo, tuna nyimbo tatu, tulikuwa na nyimbo tatu ziko tayari zote.
Mm.
Yani maana video zote zilikuwa tayari tatu. Lakini Pia tukaanza kupima kwamba kutoka kwenye nguvu ya Switi Switi sasa lazima tutoe kitu kingine ambacho angalau kitakuja na nguvu kiasi. Kwa hiyo tukawa tumetanguliza tu hiyo, lakini kuna nyimbo zingine ambazo zitafuata, na kama nilivyotangulia kusema pia tunamuomba tu Mungu atusaidie tufanye tena nyimbo nyingine ya ndoa.
Okay. Mm. Mm.
Hiyo bado haijafanyika, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini yenyewe itafanyika.
Mm.
Lakini kuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo tutakuwa na nyimbo kutoka kwenye kundi la Zabron, lakini bado tutakuwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji binafsi. Na hii tunafanya pia wakati Zabron tunajiandaa kufanya kitu kikubwa, angalau yani lile jina la Zabron lisikae idle, lisikae tu hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tuwe tunachomeka vitu vidogo vidogo katikati hapo.
Mm-hmm.
Lakini mwisho wa mwaka tuna mpango wa kufanya hizi nyimbo moja moja ambazo tumekuwa tukizitoa hapa katikati, tunazifanya sasa, tunazicompile zinakuwa kwenye albamu moja. Nadhani hiyo ndo mpango mkubwa ambao tuko nao.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo huenda mwisho wa mwaka tutakuwa na albamu na tutaitangaza kwa jina.
Sawa sawa. Mm. Oh.
Yeah, hivyo ndio tunafikiria kufanya.
Okay. Mwisho mwenyekiti, nataka nikupe hii wewe.
Naam.
Kuna uwezekano siku moja Zabron Singers ikashirikishwa na msanii mwingine, seme labda Rose Muhando, Christina Shusho na hao wengine, kwamba fulani featuring Zabron Singers ama Zabron Singers featuring fulani.
Yeah, tunatamani kufanya hivyo, na kama kuna mtu, hata kuna watu pia tushawahi kuongea nao, walishawahi kutusemesha kuhusu hilo.
Mm. Okay.
Tuko tunalifanyia kazi na tunapenda pia, kwa sababu tunafanya kazi moja.
Mm.
Lengo kubwa la kufanya gospel music ni kumtangaza Mungu, na wala hatuna lengo jingine.
Mm. Okay.
Lengo kubwa kabisa, lengo kuu ni kumtangaza Mungu. Kama kuna mwenzio na yeye anamtangaza Mungu, anataka mshirikiane, sisi ni kina nani hata tusishirikiane nao?
Mm. Okay.
Yani inawezekana kabisa.
Inawezekana. Mm-hmm.
Yeah.
Guys, mimi nimefurahi sana leo kuongea na nyinyi hapa. Naamini next time tena tutakaa tuzungumza mapya na vingi, kwa sababu mpo na mtaendelea kufanya makubwa zaidi. Cha mwisho, mngependa kuambia nini mashabiki wenu?
Kwa upande wangu mimi ningependa kuwashukuru wa Tanzania na mashabiki zetu wote duniani kote, Afrika Mashariki.
Mm.
Tunawapenda sana. Na labda tu hili pia niliweke wazi, tumekuwa na changamoto kidogo, watu wanauliza na naamini hawaulizi kwa sababu labda kwamba kuna kitu kibaya, wanataka tu kujua.
Mm. Mm.
Wanapoona kuna list ya kina Diamond, akina Alikiba, akina Mbosso, akina nani, na katikati ya hiyo list wanaona Zabron Singers hapo namba 8, namba 7.
Yeah. Mm. Yeah.
Tumeingia kwenye listi ya top 10 wasanii wakubwa wakubwa wa nyimbo za kidunia hapa nchini. Yaani tunapata meseji nyingi, watu wanauliza, hasa ninyi mnaingiaje hapo?
Uh-huh.
Unaona? Hasa hii kwanza kabisa watu wa dini, watu wanaompenda Mwenyezi Mungu na wanasapoti nyimbo za Injili wanapaswa kumshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kumbe katikati ya ulimwengu wa nyimbo za kidunia, hata nyimbo za Mungu pia zimepata nguvu ya kuingia hapo, zikaweka kiti, zikakaa.
Kweli.
Unaona, hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo hii ni ripoti tu ambayo kwetu sisi tunaichukulia kuwa ni mafanikio makubwa sana ambayo hatukuwahi kuyaota wala kuyategemea.
Mm.
Kwa sababu lengo kama alivyotangulia kusema mwenyekiti mwanzoni kwamba ni kufikisha ujumbe. Nyimbo huwa zimebeba ujumbe. Kwa hiyo tunashukuru kwa hayo mafanikio ya kwamba si pia kuna kipindi tunaingia kwenye top 10, na hii tu ni taarifa inayotolewa kwa watu kwamba nyimbo za Zabron Singers kwa mwezi aidha zimeangaliwa na watu kadhaa na zimeshika nafasi nafasi fulani kwenye list ya chaneli za wasanii walioko nchini Tanzania hivi na hivi na hivi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo tu iko hivyo.
Mm-hmm.
Kuna watu wanakuwa wanatamani kujua kiundani zaidi kwamba hii imekaaje, wanauliza sasa na ninyi mko kwenye hiyo timu? Hapana.
Yeah.
Ni taarifa tu tunaonyeshwa kwamba ya namba zinaongea kwamba kazi zenu zimefikia hapa.
Namba zinaongea hizo. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawashukuru pia watu wote wanaoendelea kutusupport mpaka kuna kipindi tunaingia kwenye hiyo chat.
Okay. Yeah.
Kiukweli sisi tunawapenda sana, na kwa sababu hiyo basi tunaahidi kwamba Tutaendelea kufanya vitu vizuri.
Okay.
Asante.
Sawa sawa. Mwenyekiti, una la kumalizia pia?
Na mi sina cha kuongea zaidi isipokuwa kama alivyosema mwalimu, tunaendelea kuwashukuru kwamba bila watu.
Okay.
Kwani unafikiri hiyo sweet sweet ingeangaliwa na nani?
Ni watu.
Bila ni watu.
Yeah.
Ya, kwa bila wao sisi sio chochote.
Yeah.
Ya, hivyo waendelee tu kutufuatilia, tumeandalia vitu vizuri, waendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, na waendelee kusubscribe pia YouTube kwa jina la Zabron Singers.
Okay. Na kuwekea video yao mpya kwenye description ya video hii ama interview hii. Wimbo unaitwa Imenigharimu. Nenda kasikilize kazi yao mpya, na siku 6 tu sijui, mpya kabisa.
Yeah.
Ndio.
Okay.
Siku karibia sita.
Okay, sawa sawa. Guys, asanteni kwa ujio wenu hapa. Kila laheri. Sisi tunasubiri tu kazi zaidi kutoka kwenu.
Asante pia.
Okay, sawa sawa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kunifuatilia kwenye interview hii. Hadi siku nyingine tena. Kwa heri.